Kwamba anampenda mwenzake. Kuna wakaka wako vizuri sana, wale namba ngapi wale niliosema wanaohonga, yani mume chaote. Wako vijana makanisani ambao wanamtumainisha mtu. Nimekaa na wadada wengi tangu nikiwa bado binti. Anakuambia mama, nimepata mchumba. Umepata mchumba? Eh. Kakwambia? Hapana. Yaani amebakia kidogo tu atasema, amebaki tu kidogo atasema. Siku zinaenda, miezi inakatika, wewe si ulisema umepata mchumba? Yaani mama, huwezi kuamini, ananifuata kazini, ananipa pocket money, akisikia naumwa anakuja na matunda nyumbani, usiku ananitumia meseji au anapiga, vipi, umekula, umelala, uko macho? Wewe kaka unayemfanyia hivyo binti, halafu huna mpango naye, usiku wa leo upone. Mnawafanya wadada wanakaa na matarajio ambayo hayapo. Mahusiano hayo ya ukaribu kupita kiasi, jamani, ni hatari. Wanawake sisi, hata ukimsifia tu maskini, sio tu hao wadada, hata sisi wamama. Yaani mwanamke ukimsifia tu, leo umemsifia, Bwana asifiwe, nywele zako ziko vizuri, umependeza, anaona kapenda nywele. Siku nyingine, Bwana asifiwe, hujambo za kazi za kwako, pole, umeloa, pole sana jamani, na hii mvua nayo, chukua mwavuli. Unampa mwavuli, wakati wa kurudi nyumbani usiloe. Yaani ule ukaribu ule ni hatari kwa msichana. Atakaa anasema bado kidogo aseme, bado kidogo aseme, anasikia unatangaza uchumba. Leo tunatangaza uchumba wa fulani, dada analia, fulani kaniibia mchumba wangu, fulani kaniibia. Na wewe dada, ulichumbiwa lini? Mbona unajitangazia? Haleluya. Vijana wenye tabia ya kuchumbia muda mrefu, muache. Uchumba unakaa miaka 7. Nilionaga uchumba ulikaa miaka 7. Hawasomi, hawako chuo. Mvulana anasema, hey, najipanga, nataka nijenge, mke wangu tukioana sitaki ukae nyumba ya kupanga. Dada kalegea. Nataka ninunue gari, ukiwa mjamzito sitaki ukapande daladala. Dada kalegea. Mwanzoni anamwambia nataka ninunue TV, nichonge kabati la nguo, nataka siku ukiingia nyumbani kwangu. Dada kalegea. Anasubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kuja kusikia kijana anaoa mjini Upanga. Dada akachanganyikiwa, karibu angekufa yule dada, na anamwonyesha mapenzi ya ajabu. Siku moja nimeenda nikamkuta amemtembelea, alikuwa anaumwa. Dada anaumwa malaria kali ile ya kutapika, anajisikia kutapika, kaka kakinga mikono, tapikia hapo. Sasa jamani, utamkataa mwanaume anakinga mikono utapikie? Mwanamke unaona si ndio mwanaume huyu? Utasubiri hata miaka 10 nakwambia. Tena miaka inaenda haraka. Si Biblia inasema Yakobo akafanya kazi miaka 14 ili ampate Raheli, na akaona ni muda mfupi mno. Wakaka nyie, Mungu anawaona. Jambo jingine ni tarehe ya kufunga ndoa. Tarehe ya kufunga ndoa isipangwe na kijana. Kuna vijana wanakomaa, harusi ifungwe mwezi wa 6 wakati shule zimefungwa. Tarehe hizo watu watakuwa nyumbani. Naona? Kwa hiyo tarehe fulani wewe mwanaume unapanga tarehe ya kufunga ndoa. Na ukifunga ndoa siku mafuriko, utavumilia? Tarehe ya kufunga ndoa inapangwa na msichana, haleluya, kutegemea mzunguko wake wa damu, ili hiyo siku ya harusi awe salama. Mvulana usikomae tu, mimi nataka tarehe fulani, unataka tarehe fulani, utajuta, utaanza vibaya. Msichana apange tarehe ya kufunga ndoa, mwanaume upange mwezi.
Asante. Mwanaume upange mwezi. Siku ya harusi. Siku ya harusi, tumefika sasa kwenye siku ya harusi. Kuna vitu nimerukaruka hapo, honeymoon, sanduku la honeymoon.